Hassan, meneja kitengo cha uhusiano kutoka ZURA. Karibu sana ndugu Mbaruk.
Asante, nashukuru.
Tunataka kufahamu kwanza majukumu yako kwenye kitengo hicho cha uhusiano kutoka hapo ZURA, lakini pia hata ukitupa ufafanuzi kidogo kuhusiana na ZURA, nini ZURA, kwa sababu kuna wengine wanafahamu, kuna maswali huwa anaulizwa na baadhi ambao tunawauliza hapa, nakwambia hilo sio jukumu langu, hilo la ZURA hilo. Sasa kwa sababu majukumu kama yanaingiliana, tunataka kuifahamu ZURA, lakini majukumu yako kwenye kitengo hicho cha uhusiano.
Yeah, okay. Ndio. Asante ndugu mtangazaji. ZURA labda nianze kwa jumla kwa sababu majukumu yangu ya ndani nitayataja kidogo.
Sawa.
ZURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati. Kwa hiyo hasa kwanza ni huduma. Kwa sababu maji yapo ya tofauti. Kwanza ni huduma. Kwa hiyo kwenye maji ni huduma, lakini kwenye nishati ni huduma. Na kwenye nishati tunazungumzia umeme, mafuta pamoja na gesi. Kwa hiyo hizo ndo huduma tatu ambazo tunazozigusia. Lakini kwa haraka haraka tukisema kudhibiti tunamaanisha nini? Kudhibiti tunamaanisha tunaangalia swala la ufundi na uchumi, technical na economic. Kwa hiyo kwenye technical ama ufundi huwa tunaangalia ubora wa bidhaa, quality, lakini pia tunaangalia na upatikanaji wa ile bidhaa, quantity yake. Kwa hiyo kama ni umeme unapatikana, ubora wake ukoje, kama ni maji, gesi, huduma zote. Lakini kwenye uchumi tunaangalia bei. Mwisho wa siku tunapanga bei. Kwa hiyo tunaangalia gharama, itategemea kama ni uwekezaji, tunaangalia uwekezaji wote umegharimu vipi, mwisho ndo tunapanga bei. Kama ni bidhaa kama mafuta imeingia vipi, mwisho ndo tunapanga bei. Kwa hiyo kwa haraka haraka hiyo ndo ZURA.
Haya, majukumu sasa, twende.
Sasa kwenye kitengo chetu sisi majukumu yetu zaidi ni kwanza kuitengenezea sura nzuri mamlaka yetu. Kwenye kutengeneza sura nzuri hapo, ina maana tutoe taarifa sahihi kwa wakati na ziwafike wahusika, kuwahusisha wahusika kama wadau tunapofanya hizi shughuli zetu. Kwa hiyo hiyo ndo hasa mambo makubwa ambayo tunayafanya. Lakini labda hapo hapo nikumbushie kwa taasisi yetu ni ya serikali na imeanzishwa kwa sheria namba 7 ya mwaka 2013. Kwa hiyo watu wasije wakadhani ni taasisi binafsi.
Asante. Haya, sasa tuje
Ni kule mifumo ambayo mna kwa sababu mnasema kuiwekea sura nzuri, sawa, twende tukaangalia mifumo ambayo mnatumia kutoa hizo taarifa.
Ndio. Ndio. Tunatumia mifumo mingi, tunatumia vyombo vya habari rasmi. ZBC ni wadau wetu wakubwa sana.
asante.
Lakini na vyombo vingine vya habari, magazeti, redio na kadhalika. Halikadhalika tunatumia mitandao ya kijamii, tuna accounts kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, na akaunti yetu moja tayari ni rasmi, kwa hiyo watu wengi wanapata taarifa huko. Halikadhalika tunafanya kutana moja kwa moja na wadau, lakini pia kupitia matamasha, maonesho, pia pale tunakutana na wadau kusikiliza maoni, changamoto zao na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo maeneo hayo hasa ndio ambayo tunayatumia ili kuweza kuwafika wadau wetu.
Tuje kwenye swala sasa la mafuta, ambayo tutakuwa ni mada yetu kuu hapa, ni kuzungumzia swala la mafuta.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kumekuwa kuna changamoto ambazo zimeanza kujitokeza huko barabarani, wanasema mafuta hakuna, lakini juzi tu tulisikia hapa kuna mafuta milioni kama 5 kama sikosei, yapo.
Ndio.
Kuna ukweli gani hapo?
Asante. Kwanza tuwatoe hofu wananchi, hakuna uhaba mafuta Zanzibar. Hilo kwanza tufahamu. Juzi tulitaja, lakini kwa leo kwa sababu tuna mfumo maalum ambao tunautumia unaitwa ZIRS, ZURA Integrated Regulatory System. Ni mfumo, ni kama dashboard, manake tunapoingia pale tunaona hali halisi ya mambo yetu tunayodhibiti.
Okay.
Tumeanza kwenye mafuta, karibu imekamilika, tunakwenda kwenye umeme na maji. Sasa katika mfumo wetu leo asubuhi inaonyesha tuna karibu lita milioni 4 za petroli, tuna takriban lita milioni 3 za diesel na lita kama milioni 2 hivi za mafuta, sorry, milioni 1 na kidogo za mafuta ya taa. Kwa hiyo ukiangalia na matumizi yalivyo, mara nyingi labda kwa kiwango kikubwa anaweza kufika lita 200,000 kwa baadhi ya bidhaa. Maanake hapo tuna takriban siku 8 au wiki 2 hivi zaidi maanake za na meli tayari zimemaliza kushusha juzi, jana imemaliza kushusha, imekwenda zake Tanga kupakia tena mafuta, kwa sababu hifadhi yetu kubwa kwa sasa ipo Tanga, tunachukulia Tanga na Dar es Salaam. Tunahifadhi mafuta kwa Zanzibar katika bohari ya kampuni ya UP Mangapwani, lakini pia na kampuni nyingine ZP, UP, ZP pamoja na Gapco pale Mtoni pamoja na Puma. Kwa hiyo na tuna hifadhi ya kutosha kidogo, tunashukuru.
Kwa sababu kule Mangapwani tuna takriban lita milioni 21 kwa bidhaa zote, na kwa upande wa Mtoni tuna karibu lita milioni 16.
Okay.
Kwa hiyo tuna kwa pamoja karibu lita milioni 37 hivi. Sasa kwa wakati mmoja, maana kama tunajaza zote tunaweza kuwa na takriban lita milioni 37 Zanzibar za mafuta.
Zinaweza kuingia kwa wakati mmoja. Kwa muda gani tunaweza kutumia hizi?
Sasa hizo tunaweza kuzitumia takriban miezi miwili.
Okay.
Lakini sasa hapo hapo kuna changamoto Mtoni kidogo, ambapo wakati mwingine huwa hatujazi kwa sababu za kiusalama, na kwa sababu tunajua tunapokwenda kuchukua ni Dar es Salaam na Tanga, kwa hiyo huwa hatuna hofu, lakini tukilazimika manake tunaweza kujaza na tukafikia kwenye ujazo huo.
Na unahisi kiwango ambacho tunahifadhi mafuta cha lita milioni 37 kwa miezi miwili labda mitatu kinatosha? Kwa nini tusiongeze zaidi?
Hapa na hakitoshi, na tumepigana kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna 16 pekee. Kuanzia mwaka huu mwezi wa 3 Mheshimiwa Rais ndo alitufungulia kule Mtoni, samahani Mangapwani, kwenye bohari ya kampuni ya UP ambayo ndio ilikuja kuongeza hizo 21. Kwa hiyo tunakwenda mbio zaidi, wajitokeze wawekezaji zaidi, lakini na serikali pia ina mpango wa kuweka hifadhi kubwa zaidi. Sisi tunapigana angalau tuna na uwezo wa kuhifadhi kwa miezi 6 angalau. Kwa sababu tunaona sasa hivi mambo yanavyotokea duniani, mara vita, mara maradhi, changamoto za maradhi haya na vitu kama hivyo.
Sawa, kwenye hili swala la mafuta tuende kwenye eneo la udhibiti.
Ndio.
Bei zikishuka tunapiga kofi. Kawaida. Asubuhi tulizungumza hapa. Wananchi anapenda zaidi kusikia, hapendi kusikia mfumuko wa bei kila siku unaenda juu. Anataka angalau ushuke. Kwa hiyo tunaposikia mafuta yamepanda bei tunashtuka. Tulipata wanasema nini hapa miezi mitatu minne nyuma tulikuwa tunashuka shuka, lakini juzi mambo yamepanda. Udhibiti ukoje wa bei? Hebu tupe kwenye soko na ndani mambo yalivyo.
Kwenye bei, udhibiti wa bei mara nyingi huwa tunauweka wazi, na ni miongoni mwa misingi ya mamlaka yetu uwazi. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunataja vile vigezo tunavyovitumia katika kupanga bei, ambavyo ni soko la dunia, gharama za usafiri mpaka kufika Zanzibar, lakini kuna masuala ya tozo na kodi za serikali, kuna mbadilishano wa shilingi kwenda dola ili tuweze kununua mafuta, kuna faida za jumla, wauzaji wa jumla na rejareja na vigezo kama hivyo. Sasa vigezo hivi tunapochukua zile namba tukaziingiza ndo zinatupa bei halisi. Kwa hiyo unapoingiza ndo unakuja kupata sasa mafuta ya petroli, gharama yake iliyotumia kununua, kusafirisha, kodi na vitu vyote, faida za wote hawa itakuwa ni shilingi 2970. Lakini mara nyingi kabla ya kutoa bei hizi huwa tunaishauri serikali kuu, kwa sababu sisi ni mamlaka inayofanya kazi kwa niaba ya serikali kuu. Kwa hiyo mara nyingi huwa inaweka mkono wake kwa ajili ya kufidia. Na ndio maana tunaona bei za Zanzibar kwa muda mrefu sasa zimekuwa ni bei ziko chini sana kuliko karibu nchi zote Afrika Mashariki.
Yeah.
Kwa sababu serikali inaweka mkono. Lakini utaratibu hasa wa kupanga bei au udhibiti kwenye bei, tunaangalia ule mtiririko mzima wa tunaita consignment, ule mzigo tangu unanunuliwa mpaka unafika kuja kutumika.
Hapa karibuni kama miezi mitatu minne nafikiri mafuta yalishuka.
Ni kweli.
Serikali inafidia pale. Kiwango cha kufidia kilishuka ama bado inaendelea kufidia?
Serikali inaendelea kufidia mpaka hivi tunavyozungumza kwa mwezi huu, serikali bado inaendelea kufidia na ina utaratibu maalum kupitia Wizara ya Fedha. Lakini utaratibu huo ni wa moja kwa moja kupitia serikali kuu, lakini pia serikali inafidia kwa kuzipa maelekezo taasisi zake. Kwa mfano inayohusika labda na kodi au sisi tunahusika na udhibiti, kama kuna fedha inaingia kwetu, serikali inaweza kutoa maagizo ipungue ili kuweza kufidia. Kwa hiyo hayo yote yanafanyika. Kwa mfano sisi hivi kumalizia mwaka uliopita karibu pale kumalizia mwaka kwenye mwezi wa 4 wa 5 pale tumelipa karibu dola karibu bilioni 1.3 kwa ajili ya kufidia hizo kutoka mamlaka yetu peke yake. Kwa hiyo hapo ipo nafasi ambayo ya watu wa kodi nao wanafanya kwa upande wao, siwezi kuzungumza kwa sababu si mamlaka yangu, lakini pia na Wizara ya Fedha nao wanao mfuko ambao wanakuwa wanafanya hivi moja kwa moja. Kwa hiyo tunapopeleka, serikali inasema badala ya kuwa 3400 mfano bei tutafidia kwa kiwango hiki kwa sababu ya fedha hizi. Kwa hiyo tukiingiza zile zote complement tunakuja au tunapata 2970 halisi.
Kwa mnaweza kupanga mkaja kwenye ile bei bana 3500. Haya, serikali inaingiza nini shilingi ngapi ili mwananchi apate?
Hawezi
Apate nafuu.
Yeah.
kwa sababu na ile kiwango cha mafuta ambayo kwa bei hiyo tunakuwa tumeshakijua kwamba ni lita milioni 8 jumla ndo zitakazoingia, ndo zilizoingia kwa bei, kwa gharama hii. Kwa sababu labda lazima wananchi tufahamu pia Kwamba ni kama mtu anavyoenda kununua mzigo sokoni au nje duniani. Kwa hiyo mzigo ule ule ndo tunaupigia gharama yake ya kununua, kusafirisha mpaka kufika. Kwa hiyo tunajua exactly ni lita ngapi. Kwa hiyo ni serikali ni rahisi kusema basi kwenye petroli kwa mfuko wetu ulio tutafidia kwa kiwango hiki na nyinyi fidieni kwa kiwango hiki, na watu wa kodi. Inakuwa ni tofauti na tunavyofikiria kwamba bei kuna wengine wanaingia kwenye mitandao wanatuambia sokoni sasa hivi bei imepungua sana, imepungua sasa hivi, mzigo wa sasa hivi kwetu utafika lini?
Sawa
Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ni interval ya mwezi labda hivi.
Meneja, kuna kitu ambacho pengine ufafanue vizuri zaidi ili kisiibue sintofahamu.
Okay, ndio. Ndio.
Awali umetueleza kuna hifadhi ambayo mnachukua kwa mfano pale Tanga, lakini pia kuna hifadhi ambayo yakifika Zanzibar kuna hifadhi ambayo mnahifadhi pia.
Ndio. Sawa sawa.
Kunaweza kuwa na maswali pengine, kama mafuta yanachukuliwa Tanga, kwa nini yanakuwa na bei? Sasa hebu weka sawa, zote ni store ama tunanunua sasa kutoka Tanga?
Sawa. Utaratibu wa ununuzi wa mafuta, kwanza hatununui sisi, sisi tunadhibiti kampuni. Kwa sasa tuna kampuni nne Zanzibar, Puma nilitaja pale mwanzo, Puma, Gapco, UP na ZP. Hizi kampuni zinaingia kwenye zabuni ya kimataifa inayotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama nchi jamhuri tumekubaliana ili kupunguza gharama, kwa sababu unaponunua mzigo mkubwa manake gharama inapungua. Tukisema Zanzibar tukanunue lita zetu milioni 30 na ngapi hizo peke yetu, gharama inaweza kuwa maradufu. Kwa hiyo tuna washauri, na kwa sababu ni swala la udhibiti na ni biashara, kwa hiyo na wao wanaona ina mantiki na ni faida pia kwa upande wa serikali na wananchi. Kwa hiyo wakishaingiza pale mahitaji yao yananunuliwa kutoka kule nje na yanaletwa Tanzania. Sasa yakija Tanzania hizo lita ni nyingi kuweza kufika Zanzibar moja kwa moja. Kuna yanaletwa karibu kwa kila mwezi. Kwa hiyo zinahifadhiwa Dar es Salaam kulingana na upatikanaji wa sehemu ya hifadhi, na mara nyingi sisi tunapendelea hifadhiwe Tanga kwa sababu hakuna usumbufu wa kwenda kuchukua mafuta na kuleta Zanzibar. Maana na kuhakikisha kwamba meli ikifika sasa hivi labda masaa mawili matatu inaweza kupakia. Dar es Salaam unaweza kusubiri kwa muda wa siku 3, 5 mpaka 7 wakati mwingine kupakia, kwa sababu kuna meli kubwa labda inapakia gesi au inashusha gesi, na bandari ile inatumika na karibu nchi nyingi za Afrika Mashariki.
kupakia.
Kwa hiyo hali iko hivyo, labda kutoa ufafanuzi.
Sawa. Tulikuwa tunaangalia dhana ya udhibiti wa mafuta. Udhibiti ni dhana pana sana.
Ni kweli.
Tumeangalia upande wa masuala ya bei na mambo kama hayo.
Bila shaka.
Labda kwa sababu ni mtu ambaye kutoka kwenye taasisi husika, labda tuangalie upande mwingine mnadhibiti nini, na kumbuka awali ulituambia mnadhibiti kiuchumi na kiufundi.
Na kiufundi bila shaka.
Ukimwambia mtu mafuta yanadhibitiwa kiufundi, pengine anajiuliza ufundi gani huo? Labda tufafanulie hapo pia.
Sawa. Okay, kiufundi ni technical. Technical kwa maana ya quality na quantity. Tunaangalia ubora wa bidhaa, lakini tunaangalia na upatikanaji wake ama ujazo wake ama kiwango chake. Kwa tunapodhibiti kiwango, maana yake ni kuangalia tusifike pahala tukasema hatuna mafuta. Kwa tunadhibiti kiwango kwa namna hiyo, kuangalia kampuni imeagiza, mzigo utafika lini, meli iko vipi, hivyo yote ni katika hatua za udhibiti kuhakikisha kwamba yapo. Je, miundombinu inatosha, tuhamasishe vipi? Sababu pia tuna role ya kuhamasisha uwekezaji. Tunayo hiyo kwa wenzetu wa ZIPA wanayo kwa ujumla, lakini specific kwenye maeneo haya sisi pia tunafanya. Kwa hiyo hiyo ni katika kile kiwango ama ujazo, lakini kiufundi tunaangalia mpaka ubora wa bidhaa yenyewe. Tunafahamu viwango vinapangwa na taasisi ya viwango Zanzibar ZBS, lakini kwa kushirikiana na sisi ndo tunahakikisha ubora. Na mbali ya hapo, wao wakishakuweka tu kiwango kiwe hiki, sisi ndo tunahakikisha mafuta unayowekewa kwenye gari yako yana kiwango kile. Kwa sisi tunafuatilia kwenye vituo. Kwanza tunaanzia kwenye bohari. Kuna kitu tunaita marking, kuweka alama kwenye mafuta. Tunaweka vinasaba maalum, molecules ni kemikali zinawekwa maalum. Hazina athari kwenye magari yetu, msio na wasiwasi. Kwa hiyo tunaweka hizo kwa muda mrefu, ni miaka mingi sasa tunafanya. Kwa hiyo tukishaweka zile pale, maana yake tukija kwenye kituo sasa tunaangalia mafuta uliowekewa wewe yana vinasaba vile vile kwa asilimia zile zile, au kuna mafuta mengine kutoka sehemu ambayo hatuifahamu ndio yameingizwa tena mule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaangalia kwenye vituo kwa sababu ndo mamlaka yetu inaishi. Lakini ukipata hitilafu tunaweza kuja kukagua hata kwenye gari yako na kukwambia gari yako imepata hitilafu kwa sababu ya mafuta ulioweka hapa na yana utofauti na mafuta ambayo sisi yamepita kwenye utaratibu unaofahamika.
Mmekutana na hiyo changamoto kwamba yako mafuta ambayo hayana hizo molecule ambazo labda mmeweka?
Tunakutana nayo, na mfano hivi karibuni kuna, kwa sababu hilo swala lipo ndani, likishamaliza kila kitu tunaweza tukalitoa baadaye. Kuna kituo kiliwekea wananchi mafuta kwenye magari yao, Na yale yalikuwa yamechanganyika na maji, hayakuwa moja kwa moja yamechanganyika na labda aina nyingine ya mafuta ama vitu vingine, yalikuwa ni maji na gari zikapata athari. Kwa hiyo mamlaka ikaingia pale na kufuatilia, na wananchi wale tayari wamekaa, kwa sababu mwanzo tunaanza na usuluhishi, wakakaa wakakubaliana na mwenye kituo kwa watatengenezewa na wakalipwa fidia ya gharama za mafuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaenda nalo kwa utaratibu huu, likishamaliza tutalitoa kwenye vyombo vya habari.
Mnakuwa mna utaratibu gani wa kukagua labda hizi sheli kwa mnasaba huu wa kutokuingiliana labda maji na mafuta kwenye baadhi ya hizo sheli?
Tunakagua, naweza nikakwambia karibu kila ndani ya miezi mitatu, maana tunahakikisha kila kituo tumekipitia. Huwa kuna ile ratiba ambayo tumeipanga kabisa, lakini kuna ukaguzi wa kushtukiza ambao huo tunaweza tukaamua tu ndani kutokana na sababu mbalimbali, maana yake tukafanya. Lakini tunakuhakikisha kila miezi mitatu vituo takriban vyote 100 na vya Unguja na Pemba tunakuwa tumevikagua kuangalia ubora, mazingira yake, kila kitu maana yake na matangi yake, na kwa hiyo tunapima mpaka yale mafuta. Tuna gari maalum imefungwa mashine hapa Unguja tunazo mbili na Pemba tunayo moja kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, na karibu kila siku inafanya kwenye vituo tofauti tofauti.
Turudi nyuma kidogo. Kwa hiyo inawezekana mafuta Zanzibar yakashuka bei zaidi ikiwa yakitolewa moja kwa moja na hizo kampuni ambazo wanaagiza zinakuja Zanzibar moja kwa moja zinahifadhi kuliko kubakisha Dar es Salaam na Tanga.
Bila ya shaka, na tuzidi kuwatoa hofu wananchi. Iko hivi, mafuta yanafika Dar es Salaam, nafika Tanga, halafu yanakuja Zanzibar, lakini bei ya Zanzibar ni nafuu zaidi kuliko bei ya hapo Dar es Salaam.
Ile ndio swali la msingi linasalia hapa.
Ehe, kwa hiyo hapo tuone kuwa serikali inafidia, ndio maana hali iko hivi. Lakini tunapigana, tunashukuru serikali zetu zote mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar chini ya Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi zinaunga mkono moja kwa moja hizi juhudi na inatusaidia sisi mamlaka ambazo tumepewa kufanya. Kwa hiyo tunaelekea huko. Na tukishakuwa na uwezo wa kuwa na hifadhi angalau ya miezi 6 pale Mtoni, Mangapwani samahani. Maanake tutakuwa tuna uwezo kwanza, pale pana uwezo wa meli kubwa kuweza kushusha moja kwa moja. Wenyewe wanasema ni natural port, ni karibu ya kimaumbile vile ilivyo, kina cha maji, mazingira yake. Kwa hiyo hata meli ya ukubwa iliyokuwepo sasa hivi duniani inaweza kufunga Mangapwani tukitengeneza tu miundombinu kidogo, na tayari miundombinu imeshatengenezwa. Maanake hata leo tungekuwa tayari tumesha hii hifadhi ambayo ipo ingekuwa inatosheleza, tungeweza kuleta kesho meli kubwa ambayo ipo duniani kuweza kufunga na kushusha mafuta. Lakini ikifunga kubwa, maanake itabidi ishushe kidogo kidogo, itakaa muda mrefu sana, gharama zitakuwa kubwa. Lakini ndo tunapambana tuongeze hizi hifadhi na itapunguza gharama, kwa sababu pale Dar na Tanga kuna gharama ndogo tunachangia kwa ajili ya uhifadhi. Kwa sababu tufahamu kwamba hili ni swala pia ni biashara kwa namna nyingine. Tumepewa utaratibu maalum sisi Zanzibar tofauti na nchi nyingine, kwa sababu nchi nyingi wana hifadhi tofauti na nchi nyingine, lakini kuna gharama tuna. Kwa hiyo zile tukiziondosha, tukiondosha gharama za kutoa kule kuja huku mara kwa mara, kwa sababu meli zetu zimekuwa sasa kama daladala, leo zinakwenda kesho zinarudi. Tukiondosha hiyo, tunashusha mafuta leo, tunakaa miezi mitatu ndio tunashusha mafuta tena, maana yake gharama lazima zitapungua. Kwa hiyo
Kuna mpango sasa hivi unasema kuna hii ya lita 21 pale Mangapwani.
ndio.
Sasa hivi mnajenga nyingine ya lita ngapi ya kuhifadhi?
Bado haijafikia kwenye hatua za kujua hasa lita ngapi. Kwa upande wa kule Mangapwani bado kunaendelea hizo taratibu, na nadhani mnafahamu kwa sababu ile ni issue ya bandari. Kwa hiyo tunashirikiana na wenzetu wa bandari, lakini pia kuna wawekezaji. Kwa hiyo bado tuko katika taratibu, na serikali pia ina mpango wa kuweka hifadhi yake pia hiyo kwa ajili ya dharura na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado hatuwezi kusema hasa, lakini tuko katika hatua nzuri, na tuwatoe hofu. Ujenzi wa bohari, kama mwekezaji ana fedha ama serikali imeshapata fedha hizi hapa, manake kwa uchache, manake kwa kutumia uchache labda mwaka mmoja na nusu hivi mpaka mwaka mmoja, kwa sababu yale mabati ya kujenga yale matangi nani yanakuwa yanaingizwa vile vile, yanakuja tu kuchomewa na kuungwa, sana sana ni kujengea pale chini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na pipe zile zinaungwa, kwa hiyo si swala linalochukua muda mrefu. Nadhani ile bohari ya pale ilichukua kama miezi 18 tu kukamilika.
Okay.
Tutizame labda kwa wenzetu wa kisiwani Pemba, utaratibu ukoje wa kuwafikishia mafuta na kwa bei hii? Maana kuna vitu vingi ambavyo vinatoka Unguja kwenda Pemba au kutoka Dar es Salaam kwenda Pemba, bei inakuwa iko juu kwa upande huu wa mafuta kwa wenzetu wa
Lakini pia meneja, nikiongeza hapo, ukizingatia inasemekana Tanga na Pemba
Ndio.
ni karibu.
pana ukaribu fulani. Je, wao bei zao vipi kule?
Sisi kwanza tuipongeze serikali yetu, tuendelee kuipongeza kwa sababu mafuta yanatoka yakitoka Tanga yanashushwa Pemba, yanakuja kushushwa Unguja.
Lakini yakitoka Dar yanashusha Unguja, yanashusha Pemba. Lakini kote huko maanake kunatakiwa kuwe na gharama za ziada kwa upande huu au upande huu. Lakini kwa muda mrefu ilikuwa yanatoka Dar yanakuja Unguja yanakwenda Pemba, lakini hakukuwahi kuwa na gharama za ziada kwa upande wa Pemba. Kwa gharama zile serikali inaendelea kuzibeba katika masuala haya ya usafiri. Kwa bei ya Unguja na bei ya Pemba ni hiyo hiyo, kituo chochote Zanzibar hii.
Pemba kuna store lita ngapi?
Pemba tuna sio kubwa kama lita milioni 3 hivi 4, lakini bohari yake kusema kweli haiko katika hali nzuri sana, kwa hiyo huwa hatuijazi sana. Lakini ndo kama unavyosema tulipambana tupate hii Tanga kwa sababu ya mkakati, ni issue ya kimkakati pia, kwa sababu ya huo ukaribu ni rahisi kuweza kujaza tena na kuleta Unguja. Na tuna samahani na kukatisha, na tuna mpango pia wa kuendeleza.
Sawa, umesema
Kuna eneo linaloitwa Ndagoni na kule pia hilo eneo ni wanaita natural port pia, maanake lina uhalisia wa kuwa bandari.
Pemba hiyo.
Kwa hiyo tayari lina mipango ya kuendelezwa na tayari wawekezaji wapo katika hatua nzuri. Kwa hiyo nako tutegemee mambo mazuri kama ya Unguja.
Mangapwani mnategemea kukamilika lini? Maana tangu Mheshimiwa Rais afungue yale maeneo ni miezi sasa inakwenda, na tumekusikia hapa kwamba mna sehemu nyingine ambayo mnataka kujenga huko, lakini bado hakujamaliza. Sasa labda tuweke sawa.
Okay. Sasa unajua ni issue, swala kubwa tunategemea wawekezaji kwa asilimia kubwa, na wapo ambao wameshajitokeza, wengi ni wazalendo wa ndani na wana uwezo. Kwa hiyo si changamoto kwa tunafanya Unguja na wakati huo tunafanya Pemba, lakini tunamalizia taratibu za haya masuala yanahitaji tafiti, yanahitaji kuwa na study, at least feasibility study na vitu kama hivyo, ili tusifanye vitu kwa kubahatisha alafu kesho tukaja tukafanya. Na tumepata ushauri huu kutoka kwa wenzetu bara. Nadhani tumekuwa tukifuatilia awamu iliyopita ilitumia gharama kubwa kuibadilisha bandari ya bohari ya pale Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi hatutaki tuje tufike huku, maana tufanye alafu tuje tubadilishe. Kwa hiyo tunachukua muda kidogo hapa, lakini nahakikisha tukianza tu huu ujenzi hautachukua tena muda mrefu.
Sasa
Meneja, wakati fulani tulipata bahati ya kuwa na mkurugenzi kutoka ZURA na alitudokeza hapa kwamba ni nia ya serikali kuifanya Zanzibar kuwa kituo cha kusambaza mafuta kwa Afrika Mashariki, pengine Afrika Mashariki na Kati, jambo ambalo nafikiri linaungwa mkono na pengine Wazanzibari wote.
Ndio. Bila shaka. Sawa sawa.
Lakini nafahamu ni kweli bado hatujawa na hizo store za kutosha za kuhifadhia mafuta, lakini kwenye mazungumzo yetu hapa umetudokeza kwamba zile store za pale Tanga pengine Dar es Salaam zinatumika pia, nchi nyingine zinahifadhi pale mafuta, kwa maana Tanzania bara wanafanya biashara.
Ndio.
Sisi tunatamani kufanya biashara, lakini tutazame kwa sasa wakati bado hatujawa na store. Kama kuna uwezekano wa kuweka kwenye store za Tanga na Dar es Salaam, kwa maana ya kuagiza idadi kubwa ya mafuta ama lita nyingi za mafuta, naona bado tunaweza kufanya biashara pengine, kwa sababu store pale tulikuwa tunalipa fedha kidogo na vitu kama hivyo. Pengine kwa sababu wewe ni mzoefu kidogo, labda nini kinakwamisha tusifanye biashara sasa mpaka tusubiri taratibu nyingine zikamilike?
Hakuna kinachokwamisha hasa moja kwa moja. Mwanzoni kama unakumbuka nilieleza kuwa kwa sasa hivi mafuta yanaletwa na makampuni manne. Serikali imeanzisha kampuni yake ya mafuta inaitwa ZPDC, Zanzibar Petroleum Company. Hii hasa malengo yake ni kuwa ifanye hizo shughuli kwa niaba ya serikali. Hiyo ni kampuni ya serikali inayoshughulika na mafuta. Ikiwa tutayachimba yetu na tutayauza, maanake kampuni ya mafuta ipo. Lakini ikiwa tutahitaji kufanya sasa hivi kabla ya kufika hatua hiyo, kampuni ya mafuta ipo, na nadhani ina mwelekeo huu. Kwa hiyo labda siku moja mngewaalika watawapeni kwa undani, lakini inawezekana, na sisi tunashirikiana nao, tunashirikiana na hii kampuni ili kuweza kuwaonesha hizi fursa ambazo serikali inaweza kuzichangamkia. Tanga kuna hifadhi kubwa sana kiasi kwamba hivi karibuni kama mlifuatilia, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa maelekezo maalum kwamba kanda zote za kule kaskazini wachukulie mafuta Tanga, kwa sababu kuna hifadhi kubwa sana. Kwa hiyo inaweza kutumika kibiashara. Kwa hiyo labda hivyo ndio unaweza lakini fursa ipo.
Sawa.
Sisi hatuwezi kufanya moja kwa moja. Sisi tunadhibiti tu.
Kwenye eneo la bei, sawa, kuna sababu zilitoka za kidunia, vita labda huko Ukraine na Urusi na nini. Hivi sasa hivi kuna swala la kupotea dola kwenye soko hili la kifedha.
Ndio.
Ni sababu ya mafuta juzi kupanda bei.
Ndio ni sababu, na juzi tulitangaza bei tulitaja sababu hasa ni mbili: kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia ama Platts quotations zile, Na jingine ni hilo swala la dola. Nadhani sote ni mashahidi leo, hata tukifuatilia ile rate ya kubadilisha dola kwenda shilingi ya BOT ambayo tunaifuata wengi, basi utakuta inaenda kwenye labda 1400 huko 500 tayari itakuwa imeshafika 2200, sorry 2400 500 huko inaelekea juu. Kwa hiyo zile gharama zimekuwa kubwa. Kwa hiyo unapokuja sasa huku inabidi na ile gharama ya lita moja moja nayo moja kwa moja inakuwa imeongezeka. Hicho hasa ndo kilichopelekea kwa ukubwa bei mara hii kuongezeka. Lakini serikali zote mbili zimechukua juhudi na BOT wenyewe wanakaa kuangalia hili swala kwa sababu linaathiri karibu uchumi wa nchi na tunafahamu utegemezi upo mkubwa katika masuala haya ya mafuta.
Lakini meneja, kuna jambo linatutatiza kidogo. Tunazo store zilikuwa na mafuta walau ya kutumia mwezi ama wiki kadhaa, halafu kwa sababu dola imebadilika sasa na bei ya mafuta inabadilika, na wakati kimisingi pengine tungetarajia baada ya mzigo uliokuwa store kuisha kwa kipindi kile ulionunuliwa kwa bei sawa na ile ambayo ilikuwa inatumika awali, unapokuja mzigo mpya ndio bei ibadilike. Hebu tutoe ufafanuzi hapa. Huwa wakati mwingine inabidi tu declare interest kwa sababu ni watumiaji.
Ndiyo, ni sahihi. Ni pale mwanzo nilieleza kwa sasa mafuta yetu yanaingia karibu kila mwezi. Na kwa sababu hii zabuni ya Tanzania huwa si ya Tanzania peke yake, ni zabuni ya Tanzania na nchi nyingine zinazotumia hifadhi za Tanzania. Kwa hiyo na sisi ndo tumeingia. Kwa hiyo hifadhi ni kubwa, lakini hazitumiki kwa Tanzania na Zanzibar pekee. Kwa hiyo hata ule ukubwa ni kama ni hifadhi ya Afrika Mashariki labda tuite. Kwa hiyo kila mwezi kuna ununuzi na yale mafuta yalikuwepo yanasafirishwa, yanauzwa. Kwa hiyo ile athari ikitokea leo, labda kama itachukua wiki mbili ndio unaweza usiione, lakini ikivuka tu mwezi, maana yake athari ile itakuja kuathiri kwenye mzigo unaofuata. Ndio hiyo changamoto. Sasa labda turudi pale ambapo tunasema tukiwa na hifadhi yetu ya miezi 6, kwa wakati ambao tunaona mafuta yameshuka sana, ndio wakati mzuri wa sisi kwenda kuyanunua mengi na kuyahifadhi.
Kwa hiyo
Alafu tukawa tunaangalia na soko linavyokwenda. Kuna wakati hata kama huku kwenye hifadhi bado unayo, lakini unaona yameshuka sana bei, unaweza kuyanunua ukaenda kuhifadhi hata kwa mwenzako. Unajua hata hizo gharama za kuhifadhi bado zitakuwa hazitakuwa kubwa kuliko itakapo. Na wakati mwingine kuna taratibu zetu tunazifanya za kiudhibiti, unakuwa unaweza kujua tunaelekea wapi.
Kwenye hoja ya kuwa na hifadhi yetu, napata mashaka pengine kwa maana ya kwamba kumbe tunavyoagiza hakuna pengine kama ni tenki zile kwamba hili ndio tenki ambalo lina mafuta ya Zanzibar peke yake.
Haiko hivyo.
Kwa hiyo yote yako sehemu moja, maanake kumbe kama tuliagiza lita 500 na Kenya aliagiza lita 500, kumbe katika utaratibu huo Kenya anaweza zikaondoka na lita zetu pengine 100 kwenye utaratibu huo.
Maana zipo Isipokuwa kuna mfano sisi tukishaagiza sasa unakuta nayo inakuwa changamoto wakati mwingine, kwa sababu kama sasa hivi unaweza ukaona mafuta haya ndo nafuu, umeshayanunua, unaweza ukanunua consignment kubwa, lakini soko la dunia haliendi hivyo. Unaweza ukakuta sasa baada ya siku 3 yakashuka zaidi. Kwa hiyo huyu mfanyabiashara ambaye ameyanunua mengi anakula hasara. Kwa hiyo hata wafanyabiashara, hata serikali huwa mara nyingi haishauri ifanyike hivyo. Kwa hiyo mara nyingi inanunuliwa kwa pamoja, kila mtu anachukua ile consignment yake na akimaliza anaenda anachukuliwa tena mengine. Wapo wanaotokea kujaribu, bana mimi nitachukua ya miezi miwili ni yaweke kabisa. Unaweza kufanya hivyo, lakini inaweza kuwa na impact kidogo.
Meneja, tuje kwenye suala la sheli zetu hizi ambazo zipo hapa visiwani Zanzibar, kwenye upande wa utoaji wa risiti.
Ndio.
Wafanyabiashara wengi ambao wanatumia kwenda kujaza mafuta kwenye sheli hizo wanalalamikia suala la risiti. Kama mamlaka yenu nyinyi mnalisimamiaje suala la utoaji wa risiti kwa wale ambao wanapata huduma za mafuta?
Sisi swala la risiti hasa lipo kwa watu wa kodi na tunashirikiana nao vizuri, mamlaka ya ZRA, lakini na sisi tunakuwa mara kwa mara tunawahimiza wananchi wadai risiti. Kama ule mfano ambao niliotoa pale mwanzo, kuna wananchi wa katika hatua za kufidiwa gari zao, kutengenezewa na vitu kama hivyo. Sasa unafikiri mwenye kituo atakubali kukutengenezea akiwa hana ushahidi kwa kweli uliweka mafuta kwenye kituo chake? Kwa hiyo tunawahimiza wananchi, ikitokea changamoto zile risiti ziwasaidie. Kwa hiyo tunakuwa sana tunawahimiza na wenzetu, na tupo kwenye mkakati wa kwenda na mashine, hasa hivi vituo vipya vinavyoendelea kujengwa, kuwa na mashine maalum. Sasa hivi wanafunga mashine pembeni, lakini hizi tunazofikiria sasa hivi ni ile mashine yenyewe, ukimaliza tukuweka mkonga, maana risiti inatoka pale Automatic. Kwa sasa hivi ipo kama hiyo imefungwa pembeni, lakini ile itakuwa ni haraka zaidi na nzuri zaidi. Kwa hiyo wakati unarudishiwa chenji yako unaambatanishiwa na receipt
Ile imo kwenye mfumo ule wa mashine yenyewe.
wa mashine yenyewe pale pale, na ipo mashine ya mfano.
Ya
Kuna ya kituo kiko Pemba Ole, wanazo mashine hizo. Kwa hiyo twende Pemba tukatembee tujionee.
Kumbe ikiwezekana siku moja tuwekee watumiaji wa magari na pikipiki mafuta ya ajabu ili
wapate kuchukua ile receipt.
wajifunze kuchukua risiti.
Basi
Kwenye ile swala la mafuta, wapo wanaosema kwamba mafuta yana wakati mwingine ulisema nyinyi mnaweka ile molecule ama kuyaika ule ubora.
Alama.
Je, ubora huu unatofautiana labda na vituo? Kwa sababu wanasema yako maeneo ambayo kwenye vituo mafuta yanaharibiwa kwa bahati mbaya, wengine wanaharibu kwa makusudi.
Vituo na vitu.
Ile inaondoka kabisa ule uhalisia kwamba haya si ya kwenu, ama kuna sehemu nyingine anapita mengine, kwa sababu tunasikia kuna magendo wakati mwingine yanakamata mafuta.
Sasa sisi kwa ile alama ambayo tunaiweka kwenye bohari, inasaidia mambo mengi kwa quality assurance, kwa maana ya ubora wa ile bidhaa unawekewa yale mafuta, lakini pia kulinda kodi za serikali, kwa maana tunahakikisha mafuta yote yanayouzwa ndani ya nchi yamepitia kwenye mlango sahihi na yamelipiwa kodi. Kwa hiyo ni maana nyingi, lakini ile alama tunayoweka haina lengo la kuongeza sana ubora wa yale mafuta, kwa sababu yakishafika kabla ya meli kushusha, watu wanaohusika na masuala ya ubora wanaangalia. Na tulishawahi kuirudisha meli, nadhani sio mwaka 2018 au 2019 hapo, kuna meli ilikuja na mafuta ambayo hayakukidhi vigezo, ilirudishwa.
Wow.
Kwa na huko wanaweka za kwao za kimataifa au na zile zile za kwenu?
Standard ni za kimataifa zinazowekwa za mafuta ni sawa sawa na yetu.
Ni moja na ya kwenu ama tofauti? Okay.
Sasa sisi huwa zaidi sisi tunaangalia, unajua unaweza ukakuta kwenye kituo au ukakuta mafuta sehemu yana ubora, hayana tatizo, yana standard za kimataifa, lakini hayana ile molecule tulioiweka. Inamaanisha mafuta salama, hayana tatizo, yanaweza kutumika, lakini hayajapita kwenye njia sahihi, hayajapita kwenye bohari rasmi ya serikali, yamepita kwenye njia nyingine za panya. Kwa mafuta yale yanafanyiwa utaratibu mwingine, anapokamatwa watu wa mapato sasa, kwa sababu ndio wanahusika na kodi, ndio wanayachukua, unasikia yanauzwa mnada, na hivi karibuni tumewahi kusikia vitu kama hivyo. Kwa sisi tukiyakuta tutajiridhisha tu yana ile alama tulioweka, hayana. Je, watu wa ZBS watathibitisha yana ubora? Ndio yana ubora. Watu wa kodi sasa wanaendelea na hatua zinazofuata.
Vigezo vya ujenzi wa hizi petrol station.
Vigezo vipo kwenye kanuni ya vituo vya mafuta ya mwaka imefanyiwa review hivi karibuni, na huwa tunaangalia vitu vya ukishaleta ombi lako na eneo langu Gweleo labda kwa mfano nataka kujenga kituo cha mafuta. Kwanza tunakuja kukagua pamoja na timu ya wataalamu wakiwemo watu wa ZECO kuangalia masuala ya umeme, watu wa ZAO kuangalia miundombinu ya maji, tunakuja na watu wa mazingira ZEMA, tunakuja na wadau wengine wote ambao wanahusika. Kila mtu pale anaangalia kwa namna anavyoona, alafu kila mtu anatoa maelekezo yake, kiko sawa, kiko sawa, kiko sawa. Mtu tunajaza form, tunakujibu kwamba eneo lako liko sawa. Lakini sisi kwa upande wetu hasa tunaangalia eneo lisiwe na kona kali, kwa sababu inaweza kusababisha ajali. Ingawa tunao na watu wa barabara nao wanatuambia tu bwana, hapa taratibu za gari kuingia na kutoka,
Yaani eneo la kwenye petrol station.
lisiwe na kona kali.
Mbona nyingine zipo kwenye hizo kona?
Tutakuja tutafafanua. Lakini kusiwe na muinuko mkali pia. Unaweza kuwa muinuko wa wastani lakini usiwe mkali sana, kwa sababu wakati wa kuingia na kutoka unaweza kuleta hitilafu. Na eneo pia tunaangalia lio na ukubwa kiasi fulani ambao kwa sasa hivi tumeweka karibu square mita 900 na 1200 kulingana na unataka uweke na service bay, uoshe magari, uweke na supermarket sijui na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kile utegemea na unahitaji kuweka nini na nini. Kwa hiyo tukishakupa maelekezo hayo, baadaye unaanza sasa. Wote wakishasema liko sawa, tunakupa sasa taratibu zetu, unaenda kufanya na hatua zinaendelea.
Nilikuwa nakuja huku kwenye
Huku namba 7 huku njia hii ya namba 7 kuna baadhi ya sheli ziko karibu ya maeneo ya watu, lakini pia kwenye miundombinu ya umeme, na nyinyi mnasema mnashirikiana na watu tofauti tofauti na kila mtu anatoa mawazo yake, haziathiri chochote?
Okay. Haziathiri kwa sababu maanake akishashiriki mtu wa mtaalamu kutoka ZECO akishatuambia umeme uliopita hapa si mkubwa au si umeme ambao unaweza kuwa na athari moja kwa moja, maana yake sisi huwa hatuwezi kwenda tofauti. Yeye ndo mtaalamu, toa maji, kwa sababu unaweza ukakuta wewe kuna umeme umepita labda mkubwa, lakini wao wana mipango ya kuuondosha.
Kwa hiyo maana yake itakuwa si tatizo labda katika mazingira kama haya.
Nikuja kwenye
Na kwa upande wa hii kuweka supermarket kwenye sheli.
ndio hapo ilikuwa niongeze hapo.
Itia nyama.
Niongeze hapo.
Pamoja na kuwa na karibu na makazi ya watu.
Sisi tunasema kwamba ziwe mbali na makazi ya watu. Lakini sasa hivi inaonekana hizo petrol station ndo zinaleta makazi ya watu. Manake saluni, sijui supermarket, sijui kitu gani, kitu gani. Athari yake
Kawoshi.
Ndio.
car wash na vitu vingine.
Wakati najibu nitaunganisha na lile la kwanza, kama zipo ambazo zilikuwa hata ukiangalia sasa hivi unaona kama hazikidhi vigezo. Nitaunganisha na kujibu pamoja na hilo.
Sawa.
Swala la kuwa karibu na makazi ya watu au kuweka huduma kitaalamu, kuna tunasema tunakupa ukubwa wa eneo. Kuna kitu kinaitwa buffer zone, kwamba eneo likishafika mita fulani maanake hiyo haina tatizo. Unajua hizi huduma sisi katika hiyo kudhibiti pia tunataka tuzisogeze karibu na watu, kuhakikisha huduma inapatikana, ndio ile wingi upatikanaji pale mwanzo nilikuwa nimetaja kwenye technical, ndio pamoja na hii. Wewe usihangaike sana kupata huduma. Sisi tunachofanya mara kwa mara kupitia ili kuhakikisha taratibu za kiusalama zote zinafuatwa. Unazima simu ukienda kwenye kituo, huvuti sigara ukiwa pale, unazima gari yako wakati unawekewa mafuta, taratibu zote zile zile zinafuata na tunajaribu kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia na huo swala la umbali na vitu kama hivyo wakati ujenzi unataka kuanza na kuendelea. Lakini pia nijibu uliuliza kuhusu kuna vituo vinaonekana havina vigezo. Vingi tunakuwa tunavifungia kwa muda vifanye matengenezo kwa yale vile ambavyo vinaweza kufanya au matengenezo yake yanaweza kuendana na utaratibu huu mpya, lakini kwa vile ambavyo vimeshindwa kabisa tuko katika utaratibu, na hili ni swala la kukaa na wawekezaji, lakini pia tuna kama pendekezo serikali kuu kuangalia uwezekano wa kuainisha maeneo na kuweza kuhamisha kwa vituo ambavyo viko katika sehemu hatari zaidi. Kwa sababu vingine ni vya zamani tumevikuta. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano kama tunaweza kurekebisha pale pale, maana yake labda atanunua nyumba pembeni au atanunua tuongeza eneo ili kuweka pale salama zaidi. Na vipo vinavyopitiwa na miundombinu ya barabara na eneo inapungua. Kwa hivyo vyote kuna mkakati wake tunauandaa, ikiwezekana wasaidiwe kwa namna fulani, kwa sababu aliwekeza, amesaidia na nini. Kwa hiyo si vyema kusema tunamuondosha moja kwa moja.
Kuna vile vituo vingine ambavyo baada ya kujengwa sasa kuna changamoto.
Ndio.
Kwa mfano wakati wa mvua zinaponyesha unakuta yale maji hayana sehemu ya kutokea, yanapita mpaka kwenye yale maeneo yenye mashine yale yakiwa yanatafuta njia ya kutoka.
Ndio.
Vingine wakati mwingine mvua inanyesha vinavuja. Mara nyingi huwa tukiulizana watumiaji ambao tunaenda kupata huduma pale, tunaulizana ZURA wako wapi? Mwingine anakuambia ZURA si wanadhibiti mafuta. Changamoto kama zile, nani ambaye
Chini mavumbi, tope.
Ni sisi, maanake kila kitu ambacho kipo ndani ya kituo cha mafuta ni ZURA. Ni ZURA, na tunapopata tu taarifa kama nilivyokuambia huwa tunavipitia karibu mara kwa mara. Kwa hiyo wakati mwingine pengine wakati tunakipitia hatukushuhudia wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo ndio maana huwa tunajaribu kujiweka sana na wananchi, kama tulivyotaja pale mwanzo, tunawasogelea kwa namna yoyote ili ikitokea hii changamoto watupigie kwa namba zetu za bure au watutumie SMS au watumie kwenye mitandao yetu, maana tuweze kupata taarifa tufuatilie na tuhakikishe tunarekebisha.
Haya, meneja, tupitie ujumbe.
Sawa, kwenye kuna swali moja la msingi sana.
Aha.
Ipo dhana inayosema kwamba vituo vya mafuta vinatofautiana kwenye ujazo wa lita.
Ni kweli.
Sawa? Kuna watu wanaamini kwamba mtu anafika kwenda kabisa na dumu ili atizame kweli hii petrol station hapa ina lita sawa na ile pale, na watu kujaziwa.
Kujaziwa. Nilijua uwezo wa matangi.
Na upo nini uvumi unasema kwamba naweza kwenda petrol station nikaekea upepo ama lita haijatimia. Hizi mnakagua hizi mashine mnakagua vipi?
Okay.
Na hili lipo.
Linajitokeza wakati mwingine na sisi tunakagua, na miongoni mwa vitu tunavyokagua tukienda ni hivyo. Kuna ukaguzi tu wa kawaida tunaweza tukaufanya, tukaenda na kikopo cha lita 1 afu tukakwambia utuwekee mafuta lita 1. Alafu baada ya pale kusoma lita 1 kwa kwetu imesoma nusu, maana tunajua hapo hapako sawa.
So, sawa.
Kwa hiyo kuna vipimo vya kawaida tunakuwa tunafanya, lakini kuna vipimo vya kitaalamu huwa tunashiriki. Tukiona sasa kuna kiashiria cha kuonesha kama hapa hakuna kuna tatizo, kuna wenzetu wa Zawema, wao hasa ndo wanahusika na masuala ya calibration, mashine zote, vipimo vyote na mizani zote Zanzibar ndo wahusika.
Wewe umeenda na kipimo, umepima kwenye kopo na kiona. Mimi nimetia kwenye gari, lakini nimetoka hapa nimefika kwa makisio yangu ya gari yangu, nimefika Kwerekwe, ngoma imezima, narudi vipi pale, naenda kushtaki vipi, namkamata vipi?
Sasa Ndo nasema kwa sisi tunapokagua katika hali ya kawaida, maana tunapofanya ile random au tunapoenda kwa utaratibu, tunakagua pia na ile mikonga kuona inafanya kazi vizuri.
Ukiwekewa kwenye gari yako moja kwa moja unaweza usijue, lakini sisi ndo maana tunakagua ili kuhakikisha wewe hilo tatizo halikukuti. Lakini inapotokea mtu akihisi tu, hatuendi sisi peke yetu. Maanake au sijui kuna ushauri labda utupe tu.
Mtihani hiyo,
Hapana, ukishawekewa ndo umepigwa.
Ushapigwa.
Sasa ndo ni muhimu kuwa unafuatilia. Kwa mfano unajua kabisa mimi nikiweka lita 5 zinanifikisha mpaka wapi, ili ukigundua kuna changamoto au unakuja unatupa taarifa sisi.
Sasa tunamshtaki vipi huyu? Risiti nimechukua.
Sisi tunakwenda kuhakikisha pale, tutahakikisha kwa kipimo cha kawaida. Tukiona hatujajiridhisha, wanakuja wenzetu sasa Wazawema, kwa sababu sasa hata sisi hatuwezi kufungua mashine moja kwa moja, ni mamlaka nyingine. Kwa wenzetu Wazawema wanakuja kufungua na wanaiangalia kwa vipimo vyao vya kitaalamu.
Ile mikonga ile
Yani anayestaki, wewe unapeleka malalamiko ni kama unapeleka uvumi fulani ambao kwa sababu una ushahidi nao.
Mikonga. Ehe, ndio sasa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunathibitisha. Tukiona iko hivyo maana kuna fidia hapo itakuja kwako.
Baada kama miezi 6 hivi mwaka.
Hapana, hapana, ni vitu vinavyoenda haraka sana. Hebu jaribu kufanya siku moja. Ni vitu vinaenda haraka sana sasa hivi.
Meneja, tuwasikilize wananchi nao wanasemaje, wana maswali ama wana maoni.
Hamna.
Huyu hapa anaitwa Asma, hajasema anatoka wapi, anaomba kuuliza kuna ukweli gani kuhusiana na kuwa sasa kampuni ambayo ina supply mafuta ni moja tu, wakati hapo nyuma ilikuwa kila mashirika kama ZPL, Gapco na kadhalika walikuwa wanaleta wenyewe mafuta hapa nchini. Hawaoni kama hii pia, hamuoni kwamba hii inapelekea uhaba wa mafuta? Ndio swali lake. So kampuni ambazo zilikuwa zinaleta mafuta Gapco, ZPL.
Nijibu kabisa au tunaweza nyingi?
Tunangoja tupitie matatu maswali.
Okay.
Asalamu alaikum hapo mjengoni, asante kwa mada nzuri. Namuuliza Bedeja, amesema hakuna uhaba wa mafuta, sawa. Je, huu mfumko wa bei unasababishwa na nini wakati mafuta yapo?
Sawa.
Ay, huyu mwingine anasema tupo pamoja. Ay, Edi Boy kutoka Meli 4 anasema hongereni sana.
Asante.
Meneja, unasema hamna mashirikiano, mna mashirikiano na watu wengine ambao wanahusiana na risiti, lakini je, mashirikiano yenu yakoje na hao watu wa risiti? Maana hiyo mifumo ya kielektroniki risiti hata namba hazitoki.
Namba za gari.
Namba nadhani ukipewa
Ile
Za gari.
risiti hiyo
karatasi nyingine inatoka
Namba za gari.
mifumo anasema yale
nyeupe kabisa, faint.
Okay.
namba sio kwenye risiti hazionyeshi.
Okay.
Twende na hayo kwanza.
Haya, asante. Mmoja ndo nilipata jina lake, anaitwa Asma.
Wengine kuna huyu tu na moja tu Edi Boy kana.
Haina tatizo. Okay. Sasa Asma yeye aliuliza kuhusu mletaji wa mafuta. Ni kweli, kwanza tuthibitishe. Kwa sasa tuna mfumo wa kampuni moja tu ndio ambayo inaleta mafuta Zanzibar. Inaitwa GBP, na ndo hiyo ambayo ina matangi, ina hifadhi kubwa sana Tanga. Hiyo haikuwa sababu au kigezo cha yeye kupata hii zabuni, kwa sababu wakati zabuni inatangazwa hata makampuni haya yalikuwepo Zanzibar yaliingia kwenye ushindani na mchakato. Kwa hiyo kwa vigezo na vitu kama hivyo ikapata kampuni hiyo. Na wana zabuni ya miaka miwili, mwaka mmoja umemaliza, kwa sasa hivi tunaenda kwenye mwaka mwingine.
Hatuji kukwama hapo kwa kuwa na kampuni moja.
Hatuji kukwama kwa sababu sasa hivi karibu mwaka na hata miaka miwili nyuma tulikuwa tuna utaratibu huu. Changamoto ilikuwa inapoleta kila kampuni unakuta meli wakati mwingine ni moja au ni mbili. Kwa hiyo huyu asubiri kampuni ile ilete, na pengine analeta robo meli, mwingine asubiri, mwingine arudi. Kwa hiyo kulikuwa kuna kama unajua ile ushindani wa kibiashara wakati mwingine. Kwa hiyo ikaonekana anayeleta mafuta awe iwe kampuni mbali au hata kama ile ile, lakini ina jukumu hilo la kuleta, alafu kama ina jukumu jingine la kusambaza huku vituoni ni jingine. Kwa hiyo tutamkamata kwa mujibu wa lile jukumu lake husika, na hii imekuwa ndo practice kwa nchi nyingi na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hii haina shaka na haipelekei uhaba, na ndio maana umekuta tangu miaka sijui 2018 huko 17 hatujashuhudia Zanzibar kutokea uhaba, kusema uhaba. Hichi ambacho kinakuwa kinatokea wakati mwingine, labda pia tuwafahamishe hapa hapa wananchi. Unaweza kwenda kituo fulani ukakuta mafuta kwa wakati ule hamna. Zanzibar sasa hivi ina vyombo vingi sana vya usafiri. Kinaweza kituo kikavamiwa mafuta yakamaliza. Ndio hilo pale uliponiuliza mwanzo, nilijua unauliza uwezo wa matangi. Uwezo wa matangi unatofautiana. Kuna vituo vina uwezo wa kuhifadhi lita 20,000 kwa jumla, lakini kuna vingine lita 10,000, 12,000, umeona? Kwa hiyo inaweza kikawa kimeishiwa kwa wakati ule, labda inaangukia Jumapili, kesho hakuna huduma za kwenye bohari. Kwa hiyo kwa kituo kile kikaa hakuna, wananchi wakaanza bwana mafuta kama yameadimika, wakaenda kuvamia kingine nacho kikamaliza na vitatu vinne.
Kwa dunia sasa hivi tunakokwenda, Buhari kweli sifanye kazi Jumapili?
Kwa dunia sasa hivi tunaokwenda inatakiwa ifanye kazi karibu siku zote.
Na mimi niwahakikishie juzi 8 8 ilifanya kazi Buhari.
Imefanya kwa hiyo 8 8.
Haifanyi katika hali ya kawaida. No, sio kwa sababu ya 8 8, ilikuwa ni holiday nakusudia. Ni kama Jumapili.
Kwa inafanya half day.
Ilifanya full day kwa maagizo tuliowapa.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwataka wafanye hata Jumapili watafanya. Kwa hiyo ndio nakwambia tunafuatilia. Sisi tulipata taarifa Jumatatu jioni kuelekea usiku kwamba vituo baadhi Mwanakwerekwe sio wapi havina mafuta. Kwa hiyo tukaifuatilia tukagundua kweli, na alikuwa ni utaratibu wa kawaida. Imetoka Jumapili, Jumatatu walichukua baadhi, wengine wakaona haya mimi atanivusha Jumanne, nitakuja kuongeza Jumatano. Ni masuala ya kibiashara ya kawaida. Kwa hiyo baada ya kuzidiwa tukawataka sasa wauze mafuta na wakaenda kujaza siku ya pili kufikia saa 5 mchana hivi vituo vyote Zanzibar vilikuwa vina mafuta. Kwa hiyo si uhaba.
Hamuoni umuhimu kwamba hata hizo Jumamosi na Jumapili mkatumia kama labda kwenye mifumo ya kibenki, benki Jumamosi mpaka saa 6 labda ama Jumapili mpaka saa 5, mwe mna utaratibu, kwa sababu mafuta yanatumiwa sana na muda wote yanaweza kumalizika.
Ni kweli.
Kuna shida muhimu inawezekana labda maeneo tuseme Mwanakwerekwe mafuta yamekwisha, watu mtu ukaharibikiwa na gari tuseme Magomeni, kurudi tena mjini na kuwa shida.
Ni kweli. Shida.
Hamuoni umuhimu?
Tunaona umuhimu na ndo tumeliangalia. Unajua kilichotokea sasa hivi, tuambie ule ukweli. Sijui tuseme utalii umeibuka kwa kasi sana manake kuliko uwekezaji nani.
Uwekezaji, utalii.
No, kwa hichi kipindi cha miezi tu huu wa 6 wa 7 wa 8 manake ni zaidi ya kawaida.
Aha.
Takriban kwa kawaida kwa mwezi tunaenda kwenye lita milioni 18 hivi, lakini naweza kuhakikisha mwezi huu sijui kama hatutaenda kwenye 20, na hizo zote ambazo tunazipiga hesabu kwa miezi miwili zinaweza zikatumika labda ndani ya mwezi mmoja.
Mmoja.
Mahitaji yameongezeka maradufu. Kwa hiyo hilo swala tunalifikiria tayari kwa wafanyakazi karibu siku zote, na kituo ni kosa, kituo kuwa hakina mafuta ni kosa.
Mafuta. Sasa na vile vinavyotudanganya kutuambia vinafanya kazi masaa 24 halafu ukienda hapana mtu.
Okay. Sasa masaa hapo masaa tumewapa uhuru, kituo anaweza kuamua kufanya kazi mpaka saa 3 usiku ama kufanya kazi masaa 24.
Mwingine. Lakini ukienda hawapo na kasema masaa 24.
Hilo ni kosa. Kwa hiyo unatakiwa utupe taarifa hapo hapo tuje kuchukua hatua.
Juzi nilienda sehemu kagonga milango yote, hamna mtu.
Unatakiwa utupe taarifa kwa kweli. Tutatoa namba yetu ya bure, tukumbushane kabla hatujaondoka. Wananchi wakipata changamoto muda wowote watupigie ili tuweze kuchukua. Kuna hatua nyingine ni za papo kwa papo, hazihitaji tusubiri kesho.
Huyu anasema Rashid kutoka Pemba anauliza hii kampuni ya GBP masharti yake ni yapi kuleta mafuta Zanzibar au Tanga?
GBP. Masharti, utaratibu ni kwamba walete kwa mujibu wa mahitaji na mahitaji ambayo sisi ndo tunaya approve. Kwa mfano kampuni ya Gapco au UP au ZP ama Puma inaweza kusema tunahitaji lita milioni 4 tuzipate tarehe 15. Kwa hiyo sisi tutaangalia soko, tumekwambia tuna dashboard, kwa hiyo tunaweza kuona sehemu yoyote, tukaangalia kwa trend inavyoenda, huyu asiagize lita milioni 4, tunataka uagize lita milioni 6 kwa sababu tumeona hapo utaishiwa, au yasije tarehe 15 yaje tarehe 13.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wao wanatoa order, sisi tuna approve either vile vile au tunaibadilisha, alafu wale wanaleta kadri ilivyo.
Hiyo ni kampuni ya ndani inaagizia sasa hivi. Hiyo moja.
Sasa kampuni ya ndani ndio inatoa mahitaji, mimi nahitaji niletee mafuta haya siku hii. Hizo kampuni ambazo zipo ndani.
Hiyo inaagiza kutoka nje, sio ya ndani.
Sasa hii inachukua kutoka Tanga ama Dar es Salaam kwa ajili ya kuleta hapa. Hii ni zabuni ya ndani, sio ya kimataifa.
Okay.
Alafu kuna zabuni ya kimataifa inatoa nje ya nchi kuleta Dar es Salaam na Tanga.
Haya.
Lakini pia ni Watanzania wanaoleta hayo.
Ni wa Tanzania. Hapana, ni kampuni tofauti, ni za kimataifa mara nyingi.
Okay.
Na zinabadilika karibu kila mwezi, kila miezi miwili mara.
Meneja huyu anaonekana kachelewa kufungua kuangalia kipindi, anauliza mahitaji ya mafuta kwa mwezi lita ngapi?
Huwezi kupata hesabu sahihi, lakini nimetoka kutaja hapa kuna wakati tunafika milioni 18 peak, lita milioni 18, lakini usishangae tukaja tukatoa taarifa tumefika milioni 23, 22.
8, 20 tegemea. Kuna
Lakini ya juu kabisa tumewahi kuona ni milioni 18 kwa mwezi.
Haya. Subiri tujibu. Okay. Meneja, naomba kukuuliza swali. Kwa nini mafuta hayajazwi muda wa usiku kuanzia saa 7 saa 8? Maana tumepata kadhi ya hii siku nyingi. Unakwenda sheli kuanzia asubuhi ya mapema, wahudumu wanakuambia hakuna mafuta, hawezi kujaza mafuta, mafuta bado hayajaletwa. Hii shida sasa.
Unajua tunapambana na hivi vitu, mfano kutaka huduma zitolewe masaa 24 karibu vituo, sio vyote, lakini baadhi ya vituo vya kimkakati. Kwa mfano eneo la mjini vipo japo vituo viwili, eneo la hivyo manake.
Okay.
Lakini pia tunapambana wafanyakazi Jumamosi na Jumapili au siku za mapumziko. Tunapambana pia wafanyakazi nje ya muda wa harakati nyingi, labda usiku wanafanya hizo huduma za kujaza mafuta. Lakini haya yote yanaenda kuongeza gharama. Kwa hiyo sio tu tunaangalia kuimarisha huduma na nini, lakini pia tunaangalia na gharama. Tumeshaanza kuliangalia kuona tutaliwekea modality gani ili lisiende kuongeza mzigo kwa mwananchi.
Kwa hiyo tutafute namna, manake labda mamlaka ibebe hizi gharama au tutaangalia modality manake tutafanyaje.
Mimi nilikuwa inafanana na hili kwamba kuna muda maalum wa vituo hivi kuweka mafuta kutoka kwenye bohari, yani kuingiza kwenye mafuta.
Hapana, hakuna, kwa sababu unaweza ukakuta kule bohari asubuhi labda kuna magari 10 labda yamepangana anachukua mafuta.
Hakuna muda maalum.
Kwa hiyo huyu atapata sasa hivi, huyu atapata mchana, huyu jioni. Kwa hiyo kulingana na muda ambao gari yake imejaziwa ndio muda ndio inaleta.
Ndio inaleta, kwa sababu hii kadhi inakuja kwenye vituo inawapata wale ambao wanakuja kuweka mafuta.
Ni kweli nimeelewa.
Unakuja, tunatia mafuta sasa hivi.
Subiri kidogo.
Subiri kidogo. Sasa hiyo subiri kidogo hiyo iko mbali.
Ndio. Ndio nimesema tunaichukua kwa ujumla ili tuweze kuambia, lakini maana yake hapo wafanyakazi inabidi kuna masuala ya overtime, inabidi wanafanya kazi au shifting au vipi. Kwa hiyo ni masuala ambayo tunakaa na makampuni tuone hizo gharama zinazojitokeza ni zipi na nani anazibeba.
Ndani kila kituo kina gari yake ya kuleta mafuta ama kuna kampuni?
Hapana, hapana, hapana. Kwanza vituo viko binafsi. Wewe unaweza kuwa unamiliki kituo chako binafsi, ukafunga mkataba na kampuni na wakaweka jina lao, au ukaandika jina lako wewe unalopenda, alafu ukaenda kuchukua kwenye, au ukafunga mkataba na kampuni ukachukua kwake yeye peke yake, au ukawa unachukua popote kwenye kampuni yoyote katika kampuni zilizokuwepo.
Haya.
Kwa hiyo hizo ni taratibu tulizoziacha huru za kibiashara.
Meneja anaitwa Sadati wa Kwaboko anauliza kuna muda maalum gari kuweka mafuta, lakini pia kuna huyu mwingine kutoka Pemba anasema JBP wanatakiwa kufanya delivery Zanzibar au mwisho Tanga, na kampuni ya Zanzibar ndiyo kufuata Tanga.
Hakuna. Hapana, GBP hii ni zabuni ya ndani, tunaita domestic tender. Kwa hiyo wao ni kutoa Tanga au Dar kulingana na mafuta yalipo kuyaleta Zanzibar, maana Unguja na Pemba. Basi hapo ndo jukumu lao linaishia.
Meneja, message itakuwa ni nyingi na nini wito wako sasa?
Mimi wito wangu pale kwenye risiti, lakini pia tutawapa ushirikiano kwa wananchi. Kwa hiyo kwanza tunaomba wananchi wadai risiti na wadai risiti za kielektroniki. Tunafanyia kazi changamoto hiyo ya kuwa hazionyeshi ama kuna namba za gari, kwa sababu ndio hicho ninachokuambia, ili namba za gari zipatikane inabidi usubiri kidogo aziingize kwenye ile mashine, alafu ndo aweze kutoa kwa maana ndio hizo tunasema tunakuelekea, tunataka kama hizi unapoingia kwenye parking za kisasa, ukifika tu pale namba ya gari inasoma moja kwa moja, unaiona pale pale kwenye screen.
Mashine.
Kwa hiyo huko ndo tunakoelekea kwenye hizi mashine, na ukimaliza risiti itoke yenyewe na kila kitu. Ndio huko tunako ambako tunapigana kuelekea. Lakini hilo ni swala la risiti na risiti ya kielektroniki ambayo inaweza kukusaidia unapopata changamoto. Lakini jingine, wito wetu kwa wananchi ni kutupa ushirikiano. Kuna changamoto zinajitokeza zinahitaji utatuzi wa papo kwa papo, haiwezi kusubiri. Upo kituoni, tupigie simu kwa namba yetu ya bure ambayo ni 0772 87 12 12.
Huyu anaomba, huyu anaitwa Mbaruku, yuko Nungwi, anasema muendelee kuifuatilia changamoto, anawaibia mafuta huko kwao Nungwi, huko Nungwi mfuatilie.
Kwenye kituo?
Wanaibiwa mafuta. Kwa hiyo hizo survey ambazo mnazifanya msizifanye kwa mjini tu, muendelee na huko shamba, lakini ombi letu meneja waendelee kulichukua, tujazieni mafuta usiku, asubuhi tukiingia kwenye sheli tukute mafuta tayari yameshaingizwa, tusipate zile kauli bado hatujaingiziwa mafuta.
Yani kwamba wanahisi ni kiwango kidogo. Okay. Tunalichukua na tunataka mzigo msibebe nyinyi wananchi. Asante, tunashukuru sana.
Shukrani sana meneja, karibu sana na ni asubuhi njema.
Asante, na mimi nashukuru.
Mtazamaji, tulikuwa tunaye ndugu Mbaraka Hassan, yeye meneja kitengo cha uhusiano kutoka ZURA. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala la mafuta na amesema hapa mafuta yako tutamwita tena. Tukitoka nje tukikuta kidumu tumeanza kuuziana mafuta kwenye vidumu, tunakuja naye hapa alafu tutamkana tena hapa hapa. Asante sana.